Kisha anasema rahimahullahu ta'ala, illa anna 'ammata alqa'imina bidhalik, isipokuwa istithna, kuna hali anataka kuivua hapo Baada ya kusifia kazi hii iliyofanywa na ulama, kuna jambo jingine analivua hapo, tulisikilize. Illa, isipokuwa, anna 'ammata alqa'imina bidhalik, kwamba hakika wengi wenye kulisimamia hilo la kujishughulisha na sira illa, isipokuwa, anna 'ammata alqa'imina bidhalik, kwamba hakika wengi au sehemu kubwa ya wenye kulisimamia hilo la ilmu ya asira, lam yuwaffu haqqahu, hawakuipa hiyo ilmu ya sira haki yake, hawakulipa jambo hili haki yake. Au waweza kusema maudhui hii, lam yuwaffu haqqahu, hawakuitimiza haki yake hii maudhui. Kwa maana Sheikh anaona pamoja na kazi iliyofanyika, lakini wengi waliacha mapungufu kwenye kulisimamia jambo la ilmu ya sira, hawakuipa haki yake maudhui hii ya asira min at-tahqiqi, katika kuyahakiki mambo mengi kwa waandishi wengi hayakuhakikiwa. Bal, na huu ndio umuhimu wa kitabu hiki sasa, kwa maana tunasoma vitu ambavyo vimechujwa katika matukio na mambo ya sira, na mchujaji ni khabirun bil fan, ni mtu mwenye kujua fan, kwa sababu Safiur Rahman al-Mubarakfuri anafahamika kwa ubobezi wake kwenye ilmu sira wa tarikh, lakini furaha tunaipata pia ni muhaddith, anajua ilmu ya hadithi na mambo ya riwaya. Anasema bali adkhalu fihi ma wafaqa afkarahum wa muyulahum wa awatifahum, bali waliingiza wengi katika wenye kujishughulisha na hii ilmu ya sira. Bal adkhalu fihi, bali waliingiza ndani ya maudhui hii ma wafaqa afkarahum, kile ambacho kimeafikiana na fikra zao, kile ambacho kimeziwafiki fikra zao. Wengi waliingiza maoni yao na matashi. Bal adkhalu ay fi mawdu'i fi hadha almawdu', bali waliingiza katika mada hii ma wafaqa afkarahum, kile ambacho kimewafiki fikra zao, wa muyulahum, na mielekeo yao, wa awatifahum, na hisia zao. Watu waliandika wakayaingiza mambo katika sira kwa sababu tu ya fikra zao na mielekeo waliokuwa nayo, labda mielekeo ya kimadhehebu wakaingiza baadhi ya mambo ambayo yanaunga mkono madhehebu yao na hilo lipo. Ukiangalia elimu ya sira kwenye baadhi ya vitabu utaona imeathiriwa na fikra za kisufi. Wale masufi kwa sababu ya usufi wao wakaingiza mambo ya kikhurafi khurafi katika sira, kama kuna ukhurafi ukhurafi humo ndani, uongo uongo. Bali baadhi ya vitabu ukisoma waandishi wake walikuwa na tashayyu, wana nazaat, chembe chembe za ushia ushia, yakaingia mambo ya chuki chuki za kishia huko ndani na matukio ya kuundaunda, wakiona kwamba wanawatetea Ahlul Bait na wanawakandamiza wale masahaba wengine ambao hawawapendi. Bali katika vitabu vilivyoandikwa miaka ya hivi karibuni, vitabu vya historia vya wanaharakati, kama wanaharakati wa al-Ikhwanul Muslimun, wanaharakati wa Kikutbia, wafuasi wa Muhammad na Sayyid Qutb, na wafuasi wa Kisururia, wale wafuasi wa Muhammad Surur Zain al-Abidin, wameandika baadhi ya majarida yao wakiandika historia na sira, hasa hasa wakigusa kipindi cha Mtume alayhi salam baada ya kupewa utume na da'wa aliyoifanya na zile dual alislamia baada ya al-khilafa ar-rashida, tawala zilizofuatia pale, ad-dawlatu al-abbasiyya wal-umawiyya wal-uthmaniyya, Wakaandika historia katika maeneo hayo katika lugha za kiharakati na mambo ya hamasa, mambo ambayo hayana riwaya au riwaya zimepelekwa ambako siko, kwa sababu waliandika kwa kuhudumia, waliandika hizi sira ili zihudumie ile mielekeo yao walionao ya kimadhehebu na kiharakati. Kwa hivyo baadhi ya waandishi kwa sababu ya vile walivyo waliikosesha elimu ya sira ule uhalisia wake. Kwa hiyo watu wakaandika kwa kuwafikiana na fikra zao na mielekeo yao na hisia zao. Anasema bal adkhalu fihi ma wafaqa afkarahum wa muyulahum wa awatifahum, bali wakaingiza ndani ya mada hii ya sira kile ambacho kimewafiki fikra zao, wa muyulahum, na mielekeo yao, wa awatifahum, na hisia zao. Walau lam yakun lahu hadhun min as-sihha wathubut, walau lam yakun lahu, hata kama halina jambo hilo, walau lam yakun lahu, hata kama halina jambo hilo, hadhun min as-sihha, nasibu yoyote ya kusihi, wathubuti, na kuthibiti. Yani wataandika tu hata kama jambo hilo halikuwa na nasibu yoyote, halina nasibu yoyote ya kusihi wala kuthibiti. Bal ja'u biba'dhi ma huwa mustadimun biusuli ad-din, bali wakaleta au wakaja bal ja'u biba'dhi ma huwa mustadimun, bali wakaja na baadhi ya ile ambalo jambo hilo ni lenye kugongana. Bal ja'u biba'dhi ma huwa mustadimun, bali wakaja hawa waandishi hawa na baadhi ya ile ambalo ni lenye kugongana na kukinzana, biusuli din, na misingi ya dini, wa kharijun, na ile ambalo ni lenye kutoka, an hayizi nitaqil ma'qul, yani wakaja na ile ambalo ni lenye kutoka, ndio maana yake wa kharijun, na ile ambalo ni lenye kutoka, an hayizi nitaqil uqul, lenye kutoka katika wigo wa ukomo wa akili. Wakaja na mambo ambayo hata yanapingana na akili kabisa, wakayaleta wao, hawakujali. Sasa anasema rahimahullahu ta'ala, wa nadharan ila dhalika, na kwa ajili ya kulitazama hilo, wa nadharan ila dhalika, na kwa ajili ya kulitazama hilo, yani haya aliyoyataja hapo juu, lilipotazamwa hilo kaonekana kuna haja ya kuiandika sira katika mweko sahihi. Wa nadharan ila dhalika, na kwa ajili ya kulitazama hilo, iktaraha alayya baadhi alikhwani, walipendekeza kwangu mimi, iktaraha alayya baadhi alikhwani, walipendekeza kwangu mimi baadhi ya ndugu, bitaalifi kitabin jadidin fi hajmin mutawassitin, walipendekeza kwangu mimi baadhi ya ndugu zangu, bitaalifi kitabin, kwa kutunga kitabu, jadidin, kipya, fi hajmin mutawassitin, ambacho kipo katika umbile la kati na kati, kwa maana kisiwe kikubwa wala kidogo, kipo hapo katikati. Ajma'u fihi, nikusanye ndani ya kitabu hicho, ma huwa thabitun, kile ambacho kitu hicho kimethubutu, wa mu'tarafun bihi, na ni chenye kukubaliwa kwa kitu hicho, wa mu'tarafun bihi, na ni chenye kukubaliwa kitu hicho, inda immati hadha alfan, mbele ya maimamu wa fani hii. Yani niandike mambo yenye riwaya zilizothibiti, lakini pia wale wabobezi katika fani hii wanakitambua kwamba hichi ndicho. Wa mu'tarafun bihi inda a'immati hadha alfan, na chenye kukubaliwa Kwacho mbele ya maimamu wa fannihi fannu sira, fani ya sira. Katika eneo muhimu pia ni hapa, ma'a muraati mustawa nashiin, pamoja na kuchunga kiwango cha wenye kuanza sasa, wanafunzi wenye kuanza kusoma sira. Kwa hivyo kitabu hichi ni cha al-mubtadiun, ni cha wenye kuanza, wala sio kitabu kubwa. Ni kitabu ambacho cha wenye kuanza, wenye kukua sasa. Ma'a muraati mustawa nashiin, pamoja na kuchunga kiwango cha wenye kuanza sasa katika mambo ya ilmu. Wa ammati darisin, na kuchunga kiwango cha wote katika wasomaji, yani awamu nas, watu wa kawaida pia wakisoma na kusikiliza kitabu hiki wanaelewa. Kwa hivyo ni kitabu chetu hichi. Anasema mutajanniban al-ijhafa wal-inhiraf, hali ya kuwa ni mwenye kujiepusha na kudhuru. Al-ijhaf ina maana ya al-idrar, siwezi kuleta mafundisho ambayo yatakuwa na madhara pengine kwa watu na kwa Waislamu. Mutajanniban al-ijhafa, hali ya kuwa ni mwenye kujiepusha na kuleta madhara, walinhirafa, na kwenda kombo, kupotosha. Sheikh anasema yeye atajiepusha na hilo rahimahullahu ta'ala. Kisha anasema fatalabtu min Allahi at-tawfiq was-sadad, na nikaomba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala tawfiq, uwezo wa kufanya, wasadada, na kupatia wakati wa kufanya. Asema wabadatu bil amali al-matlub, na nikaianza kazi iliyotakiwa. Wabadatu bil amali al-matlub, na nikaianza kazi iliyotakiwa, nikaanza kuandika. Mustamiddan fi dhalika, mustamiddan fi dhalika min al-Qur'an al-Karim, hali ya kuwa ni mwenye kutegemea katika hilo la uandishi wangu kupitia Qur'ani tukufu, wa tafasirihi almu'tamada, na tafsiri zake hiyo Qur'ani zenye kutegemewa. Thumma, kisha, yani baada ya Qur'ani na tafsiri zake na tafsiri zake. Thumma, kisha, min kutubi sunnati wasira, kisha ni kupitia vitabu vya sunna na vitabu vya historia. Thumma, kisha, baada alqur'ani wa tafasirihi, kisha ni kupitia vitabu vya sunna wasira. Anasema wa mustafidan bima yujadu fiha, na hali ya kuwa ni mwenye kupata faida kwa yale ambayo yanapatikana ndani ya vitabu vya sira, ay fiha, ay fi kutubi sira. Inahusu hichi cha mwisho alichokitaja aliposema thumma min kutubi sunna wasira. Sasa aliposema wa mustafidan, na hali ya kuwa ni mwenye kupata faida, ni mwenye kustafidi, bima yujadu, kwa kile ambacho kinapatikana, fiha ay fi kutubi sira, katika vitabu vya sira, min alqaraini washahadati ad-dakhiliya, katika viambatanishi na ushahidi mbalimbali wa ndani. Kwa maana kuna vitabu vya kihistoria vilivyoandika mambo na kuweka ushahidi, na ni vitabu vya ndani. Wanasema waliofundisha kitabu hichi, maana yake hapa ni zile historia zilizoandikwa na wale Waislamu, wale wenye ghera na dini hii. Kwa hiyo anachukua zile qarain na shahada mbalimbali za ndani, lakini pia wama yuhitu biha, na yale ambayo yanaizunguka hiyo sira, hiyo elimu ya historia, minashahadati alkharijia, katika ushahidi mbalimbali kutoka nje. Wako waandishi wala hawakuwa Waislamu, lakini waliandika ukweli, wakaambatanisha baadhi ya vitu. Pia kastafidi na vitabu hivyo vya wanahistoria.
Hata kama sio ndani yetu sisi. Na hiyo ndiyo kazi ya wana research, kwa sababu wako maadui walioandika kweli, wapo hao. Nasema wa athartu an takuna al-ibaratu ma'khudhatan min ar-riwayat, na nikatanguliza nikapendelea, Kiswahili kizuri zaidi, wa athartu, na nikapendelea, an takuna al-ibaratu, kwamba ziwe sentensi ambazo nitazitumia katika kitabu hiki, maakhudhatan min ar-riwayati, ni zenye kuchukuliwa kutokea kwenye riwaya zilizothibiti. Kwa maana hata ule mjengo wa maneno ambao atautumia rahimahullahu ta'ala kwenye kutusomesha fani hii, basi pia utokee kwenye riwaya. Kwa maana amependelea ziwe ibara, vifungu vya maneno, sentence hizo ni zenye kuchukuliwa katika riwaya. Kadhalika wa kalami alawaili biqadri alimkan, kadhalika kutokea katika maneno ya wale wa mwanzo, wa kalami alawaili, na maneno ya wale wa mwanzo. Kwa maana pia atumie maneno ya almutaqaddimun min ahli alilmi, atumie maneno yao katika kuandika hichi kitabu, biqadri alimkan, kwa kiasi chenye kuwezekana, mali ikhtisari, pamoja na kufupisha, wal ikhtiyari, na kuchagua na kuchuja. Kwa maana atayaandika mambo kwa ufupi, lakini pia atayaandika kwa weledi, atachagua. Wa arju anni qad addaitu almatluba ila haddin qaribin, na nataraji kwamba hakika mimi nitakuwa nimetekeleza kilichotakiwa kwa kiwango cha ukaribia. Wa arju anni, na nataraji hakika mimi, qad addaitu almatluba, kwa hakika nitakuwa nimetekeleza kilichotakiwa, kile ambacho nimeombwa na ndugu zangu, ila haddin qaribin, katika kiwango cha kukurubia, yani nimekaribia kufika katika lile takwa ambalo ndugu zangu walilitaka. Wa ad'u Allah subhanahu, na namuomba Allah subhanahu, an yanfa'a bihi almuslimin, awanufaishe kwa hichi ambacho nimekifanya Waislamu, wayaj'alahu khalisan liwajhihi alkarim, na akijalie hiki, kwa maana alichokiandika rahimahullahu ta'ala ni chenye kutakaswa kwa ajili ya uso wake uliomtukufu subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala khairi khalqihi, na amswalie Allah, na swala za Allah zishuke juu ya mbora wa viumbe wake Muhammadin, ambaye ni Muhammad, wa barak wa sallam, na ambariki na amsalimu. Akasema Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, ameandika Safiyur Rahman al-Mubarakfuri tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1414 Hijiria. Huu ni nini? Huu ni utangulizi wa kitabu chetu Rawdatul Anwar fi sirati an-Nabii al-Mukhtar. Kwa hivyo utauona utangulizi huu uko wazi sana. Amekielezea kitabu kwa ufupi, kitabu kilivyo, sababu za kukiandika, yale ambayo yanakipambanua kitabu hiki na vingine, lakini pia katueleza wenye kuhusika na kusoma kitabu hiki kwa ajili ya watu gani, ila akhirihi. Falyuadhin almuadhin. Kwa kumalizia darasa yetu ya leo, baada ya kuona utangulizi huu wa shekhe wetu rahimahullahu ta'ala, nataraji kwamba mtakuwa mmepata uelewa kwa kiasi fulani juu ya umuhimu wa somo la sira, na kwamba sisi tunalihitajia somo hili katika ustawi wa dini yetu na imani zetu. Bali katika mambo ambayo yanatajwa pia niliacha tuniruka, ni katika malengo ya kusoma ilmu hii ya asira Ni kulainisha nyoyo. Ilmu ya sira inalainisha nyoyo. Wa ilmu sira yazidu fil iman, na inaongeza katika iman. Yazidu fil khawf min Allah subhanahu wa ta'ala, bali inaongeza hofu ya kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusoma matukio mbalimbali. Pana watu walimfanyia ukaidi Allah subhanahu wa ta'ala na wakaifanyia uadui dini yake ya haki, walikumbwa na matukio mbalimbali ya kuadhiriwa na kuangamizwa. Vitimbi vyao havikufua dafu katika kuuzuia Uislamu, wakafikwa na mabalaa katika viwanja vya vita, wengine ndani ya miji yao, ndani ya nyumba zao, kwa kumkataa na kumfanyia upinzani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukisoma habari kama zile, hofu yako kwa Allah inazidi, kwa sababu ni mifano hai iliyowakuta watu waliomfanyia upinzani Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pia itaongezeka imani yako kwa kuwasoma wale waliomnusuru na kumtetea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika da'wa yake, namna walivyojitoa kuinusuru haki, kuunusuru Uislamu, kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walitanguliza kila ghali na chenye thamani kwa ajili ya kumtetea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wale waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hawakujali thamani ya mali zao, hawakujali thamani ya damu zao na nafsi zao, hawakujali thamani ya vyeo vyao. Vyote hivyo walivisabilia, wakavitoa kwa ajili ya kumtetea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na walikuwa ni watu wenye nafsi zilizoumbiwa pia kupenda vitu vyao, lakini Allah aliwapa kuwa ya imani wa shajaa. Sisi tukiwasoma wale tunayaona mapungufu yetu, namna tunavyozembea hata katika yale ambayo tunayaweza, wala hatujafikia kiwango cha kujikandamiza nafsi kwa yale ambayo pengine ni mazito kwetu. Nazungumzia tukiyasoma yale yaliyotokea hawa wema waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye hizi historia, tunayaona mapungufu yetu sisi hata katika yale ambayo sisi tunayamudu. Sikwambii tutakuwa na mapungufu ya aina gani katika yale mambo ambayo ni lazima tuzikandamize nafsi ili tuyafanye. Upungufu wetu hapo utakuwa ni mkubwa mno, na ndicho ambacho kinatugharimu. Yani wenzetu wale walifikia mahala wakapoteza vyao kabisa kwa ajili ya dini ya Allah. Sisi hatujafikia huko, pengine hatuna imani hiyo. Basi kutoa vile vyetu baadhi kwa ajili ya dini hii, ukautoa wakati wako kwa ajili ya kutumikia dini yako kwenye jambo fulani ambalo wewe unaliweza, linahitaji wakati wako, pengine usiutoe wakati huo, sio wote, sehemu katika wakati. Fanya mambo yako, lakini kuna masaa mawili matatu, haya nitalifanya jambo la pale msikitini, masaa haya nitalifanya jambo la pale madrasa, masaa haya nitawashughulikia wale wanafunzi kwa jambo hili. Mawili matatu, mengine shughulikia tumbo lako na familia yako. Tunashindwa na hilo pia, kutoa wakati, kuzitoa taaluma zetu. Tuna taaluma mbalimbali, Wakati mwingine kuna mambo yanahitajia taaluma zetu au yanahitajia ufundi, ujuzi tuliokuwa nao, basi utoe sehemu ya kile chako katika taaluma na ujuzi, pia tuko tayari. Sikwambii kutoa nafsi, hilo ni gumu zaidi. Wanasallallahu thabat wassalama. Yawezekana Allah anatujua sisi, ndiyo maana katika zama zetu hizi hakuna hizo dualul islamia zilizosimama, hakuna hizo nchi za Kiislamu. Kwa hivyo ile aljihadu as-sahihu alislami, ile jihadi ya kweli ya Kiislamu ambayo inasimamiwa na nchi za Kiislamu, pengine hatuna. Labda tungekuwa nayo tungeathirika. Pengine wanafiki katika zama hizi wangekuwa wengi kuliko Waislamu. Ingekuwa watu wanakula chimbo tu, umechaguliwa nenda kihoro na watetemeka miguu namna hii, mikojo na kutoka, oh, na nimonia mimi. Watu wangesingizia visukari kweli kweli, nyie mnajua nina sukari, na huo mwendo wa kwenda huko kwenye jihadi ni mrefu, vyakula vyenyewe ndio hivyo wanga. Watu wangesingizia mapresha hapo, mwingine magoti bwana. Allah ana hikma kubwa sana. Ukisoma yale ambayo yamewakuta hao wema katika hiyo jihad, nafsi zilivyoangamia, ile shajaa kweli, sisi tungeweza. Hizo mali ni mtihani mkubwa kuzitoa. Sasa hivi mali zetu utadhania zimeshonwa na ngozi zetu. Yani mali ya Muislamu kuipata kwenye dini ubabadue kama unamchuna ngozi, ngumu kwelikweli, kama anajaribu hivi, kama vile hatuna yakini kwamba haya tunayafanya tutayakuta sisi. Ile yakini kwamba huu utoaji wetu tutalipwa akhera, kama vile hatuna sisi. Ile kuamini ghaib kwetu imekuwa ni kwa ina udhaifu mkubwa. Watu wanaamini wenye kuyaona tu hapa kwa hapa, shekhe. Yani Waislamu kama vile nakwambia usiniletee mambo hayo ya baadaye huko, anataka hapa kwa hapa. Ukimwambia alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhifin ila adhafin kathira, kwamba jema moja unaolifanya shekhe, moja unalipa kwa 10 mfano wake mpaka 700, moja kwa 700. Biashara gani ina faida hiyo? Mmepata sana. Ukitoa moja utapata moja na robo, mpata sana. Ukipata nusu, biashara hizo za ajabu, nusu kwa nusu, biashara kubwa hiyo. Na utakuwa ili ubaki nayo lazima uwe msiri, maana ukisema tu inavamiwa hiyo biashara, kwamba ukamwambia nusu kwa nusu kaka hii. Kama ulisafiri wewe kuchukua kontena moja, kuna vidume vinakukatia denge, wanasema Wazaramu, vinakwenda kuchukua kontena 20 huko. Kuja kushangaa hivi kazi imechukuliwa, Sikia lele chako unasema nusu kwa nusu. Sasa kwenye dini moja kwa 10 mpaka 700, bali mpaka zaidi ya hapo. Lakini mtu anaweza asitoe kwenye jambo la dini lenye malipo haya. Ile alladhina yu'minuna bil ghaib, wale ambao wanaamini ghaib, tumeikosa sisi. Salafu salih waliyageuza mambo, ile ghaibu wakaifanya kama wanaiona. Akiambia hii utakuta katika janna, hii utalipwa kadha, yeye anaiona. Na habari nyingi zimekuja ani salaf juu ya jambo hilo. Sisi tuna wepesi kwa zile ambazo tunaziona, umekwenda, umepata, umerudi, imeingia faida, umefanya hivi, hayo tutajitolea. Na ndiyo maana wewe tizama uwekezaji wetu wa kilimwengu, wewe tizama tu watu wanavyowekeza katika mambo yao ya kilimwengu. Nikisema maneno haya si wakusudii watu maalum, na wewe ukaanza kunyanyua macho yako unawakodolea macho baadhi ya watu ukaisahau nafsi yako. Kullum bihasabihi, jiangalie wewe tu.
Kwenye kile ambacho unakifanya kwenye maisha yako, hata kwenye uvaaji wako tu, ulivyokuwa mwepesi kwenye kuvaa vizuri, kwenye kula vizuri. Sikwambii kwamba una jumba, una ghorofa, una nini, hao watajiangalia kivyao. Tukisema tujiangalie uwekezaji wetu katika dunia, kila mtu ajiangalie kwa ile hali aliyokuwa nayo. Uwekezaji unaofanya katika dunia yako wewe mwenyewe, familia yako na wazazi wako, na ule ulioufanya kwenye dini yako. Hivi kuna jambo unaweza ukalisimulia kwamba umelifanya hilo, waona ni jambo la maana nimelifanya kwa dini yangu? Hivi unalo au tunalo sisi? Lakini kwenye maisha yako una mambo mengi ya kusimulia, ya kumsimulia mkeo ulivyomfanyia, kuwasimulia watoto wako, kuwasimulia wakwe zako, na kuwasimulia marafiki zako mambo uliowafanyia yanaonekana na uliojifanyia mwenyewe. Mtu akajielezea, wacha kaka bwana, wakati huo bwana, saa hii nilijilipua, hii saa bwana ni asset, asset bwana, si dola ngapi nilichukua huko. Kaelezea hicho kitanda changu ninacholalia, mbamba kofi shekh, msilalii mininga hii, sijui mimi miembe. Wakati ninaoa nilichukua kitanda cha kisasa, tuli kitanda kimetulia, ground imetulia hivi. Haya, kwenye dini kuna hata koki umefunga msikitini, hata mifuko miwili umeshaleta, unaweza ukasimulia hata nafsi yako. Yale majanga yalikuwa yakiwakuta watu wema wakitumia amali zao njema kumuomba Allah. Najiuliza yakitukuta sisi kama wale ashabul ghar ambao walifunikwa na jiwe, hakuna pa kutokea, kila mmoja akatawasal kwa amali ya kweli aliyomfanyia Allah. Haya linatukuta sisi, kifusi kimeshuka hapa, tushabanwa huko, tutatoka kweli? Maana kila unaohitaji feki. Ya Allah, we mwenyewe una wasiwasi, hii ndiyo kweli, tutakufa, tutafia huko chini. Kila mmoja ana wasiwasi ya kuigusa amali yake. Kwa hiyo tuko nyuma. Kwa hiyo tukiyasoma haya matukio yanatuzindua sisi. Mimi nawaomba tujitahidi kuhudhuria masomo haya, tuutenge wakati wetu tuje tusome. Ujinga pia wa kutokufahamu mambo ya dini yetu na matukio ya kihistoria ya Uislamu unatupelekea sisi hatuushiki Uislamu unavyotakiwa. Tunafanya mzaha na hii neema tulionayo. Hebu tujitahidini basi kufika katika madarasa haya yaliyopangwa katika nyakati kama hizi ambazo mara nyingi tumemaliza shughuli zetu. Tufike, tusikilize tu, tusome. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akatushushia rahma zake akiuona ukweli kwetu, na pengine tukapata athari katika nyoyo zetu, mambo yetu yakabadilika katika dini yakawa mazuri zaidi kuliko yalivyo sasa. Basi kitabu tukianza leo tumesoma utangulizi. Inshallah wiki ijayo sasa tutaanza sehemu ya kwanza kabisa katika fani ya sira, Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asluhu wa nash'atuhu wa ahwaluhu qabla an-nubuwah. Sehemu ya kwanza an-nasabu sharifu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram ajma'in. Bihadha al-qadri kifaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.